Onyo la Putin kuhusu kuwekwa makombora mapya Marekani barani Ulaya na Asia ni hatari kwa Ulaya. Rais Vladimir Putin wa Russia ametoa onyo kuhusu kuwekwa makombora masafa ya kati na mafupi ya Marekani barani Ulaya na Asia, akisisitiza kwamba nchi yake itatoa jibu la pande zote kwa hatua hiyo. Putin amesema mpango wa Washington wa kuweka makombora barani Ulaya unaitia wasiwasi mkubwa Moscow. Putin amebainisha kuwa Russia sasa italazimika kuchukua hatua zaidi ili kuhakikisha usalama wake na itaondoa mipaka yote iliyokuwa imejiwekea kwa hiari inayohusu uwekaji makombora yake katika maeneo mengine. Rais wa Russia ameshatamka mara kadhaa kuwa hatua ya Marekani ya kuweka mitambo yake ya kutungua makombora barani Ulaya na pia mashariki ya Asia ni tishio kwa Moscow. Mnamo mwaka 2019, wakati wa awamu ya kwanza urais wa Donald Trump, Marekani ilichukua hatua ya upande mmoja na kujiondoa katika mkataba wake na Russia wa silaha za nyuklia za masafa ya kati. Russia nayo ilijiondoa kwenye mkataba huo ikiwa ni mjibizo kwa hatua hiyo ya Marekani. Kwa mujibu wa makubaliano haya, nchi hizo mbili zilitakiwa zisiweke barani Ulaya makombora balistiki ya nchi kavu na makombora ya cruise yenye uwezo wa kuruka umbali wa kilomita 500 hadi 5500. Baada ya Marekani kujiondoa kwenye mkataba wa INF, kivitendo ilianza mchakato wa kuboresha na kufanya majaribio makombora yake ya cruise ya nchi kavu na makombora balistiki ya masafa mafupi na ya kati. Lengo la Washington ni kuisukuma Russia ifuate mwenendo iliyoanzisha na kwa njia hiyo kuitumbukiza kwenye mtego wa mashindano mapya ya uundaji silaha, lengo likiwa ni kuidhoofisha uchumi wa nchi hiyo. Hata hivyo, Moscow imesisitiza kuwa hata hadaika na kunasa kwenye mtego huo. Sergei Ryabkov, naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia, amesema hatutaingia katika mashindano ya silaha yenye gharama kubwa. Russia kwa muda mrefu imeonya kwamba itatoa jibu linalofaa kwa chokochoko za Marekani, zikiwemo za kushamirisha kuwepo kwake kijeshi na kuweka makombora yenye uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia hasa barani Ulaya. Russia na Belarus hivi karibuni zilisaini mkataba wa usalama ambao unajumuisha ifikapo mwaka ujao kuweka mifumo mipya makombora ya balistiki ya Oreshnik ya Russia nchini Belarus. Mwezi uliopita pia Russia ilitumia makombora ya Oreshnik kushambulia viwanda vya kijeshi vya Ukraine huko Dnipropetrovsk. Hayo yanajiri wakati ambao kwa mujibu wa televisheni ya Russia Today, Marekani inajaribu kuweka makombora masafa ya kati na masafa ya karibu barani Ulaya na Asia, ikiwa ni pamoja na kuweka makombora ya hypersonic ya Dark Eagle. Uundaji na uwekaji wa mifumo kama hii nchini Marekani umeongezeka katika miaka hivi karibuni. Katika mkutano wa viongozi wa NATO uliofanyika Julai 2024, Marekani na Ujerumani zilitangaza kuwa mfumo wa makombora wa Dark Typhoon utakuwa umewekwa Wiesbaden, Ujerumani kuanzia mwaka 2026. Russia imesema hatua hiyo inalenga kuongeza mvutano kwa kuzingatia kuwa makombora ya mfumo huo inaweza kulenga Moscow, St. Petersburg na miji mingine mikubwa ya nchi hiyo. Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, ina mpango wa kuweka makombora nchini Japan ifikapo Oktoba 2025, makombora ambayo yataweza kufika Vladivostok, Russia kwenye kipindi cha kati ya dakika 8 hadi 10. Maafisa wakuu wa Russia wamesisitiza kuwa hawatachukua hatua kama hiyo hadi Marekani itakapokuwa imeweka makombora mapya ya cruise na balistiki barani Ulaya na Asia. Hata hivyo, majibu ya Washington kwa sera za kutaka amani za Moscow yamekuwa hasi na mipango na hatua zake zinaashiria kasi ya kueneza silaha hatari za nyuklia duniani. Bila shaka chokochoko hizo za Marekani zilifanya Russia ilazimike kutoa majibu. Hata hivyo, jambo muhimu ni kwamba Russia kwa upande wake ingali inataka kulinda na kuheshimu mikataba ya kudhibiti silaha. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.